So alishika tu mtoto hivi, akashika mtoto akafinya, yani anashika hivi, anasimama mbele yangu na mbele ya kijana, anafinya mtoto, anafinya akisema oh, my hizi sasa, anasema oh my head in Kikuyu. Sasa mimi nikamwangalia tu hivi, unajua mimi nashangaa, ushaiona kitu unashangaa ni kenye unaona ama huoni vizuri. So alikuwa tu ana complain venye anaumwa na huku hivi na ameshika katoto hivi, alafu you could see kuna venye ana press mtoto.
So amemshika straight, anamfinya shingo ama Ehe.
Eh, hapa mbele anamfinya, unaona hapa si mtu ana, kuna venye mtoto akiwa mkubwa, by the way, mtoto akiwa mdogo hafai kuinuliwa hivyo, jua yuko na strength ya kufanywa hivyo. So yeye akiwa mtoto, huyu mtoto alikuwa wa sasa this was the third day yenye anainua mtoto hivyo. So ameinua hivi kwa makwapa hivi, sasa ndio mikono yake iko, alafu sasa anafinya akisema, akicomplain nao hizi nini zake ati zinauma. Sasa alikuwa anafanya tu hivi akiwa amesimama amesimama, na hata nguo yenye nilikuwa nayo ilikuwa na two holes, tushimo tuwili kama hutu twa nyuma ya simu.
Nilikuwa yangu na mbele ya kijana.
Lakini venye nilifika, so nimeshutiwa, huyu makanga ndo anaambia hata driver, driver ndiye anaambia makanga, mnasema tuende na kuna mtu amelala kwa gari. So mimi kujaribu kuinua hii mkono ndio nikasikia iko ngumu sana kwa sababu nilishutiwa this side. Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiku na nimefurahi kukuja hapa kwenu. Ni mahali pazuri na Mungu awabariki sana, maana mmeitikia nikuje niwape my story, my testimony.
Karibu sana.
And I normally say my testimony is not my own, it's even yours. For you to be educated, to feel you are not alone in the problems you are going through, to feel that God loves you despite the problems and the challenges you are getting into life. So nakuja kukuhimiza wewe uko hapo, jipende. Love yourself despite the problems.
Amen.
So nimetoka mahali kunaitwa Gatundu. So mimi ni mtu wa mlima na ninapenda mlima sana, maana siku decide ni kuwa wa mlima, kwa hivyo napenda huko sana. So nikazaliwa huko kama watoto wengine, nikiwa kwa familia ya watoto, tulikuwa tumezaliwa watoto 11 na tukalelewa tu kwenye familia zingine watu wanaleleangwa na kujua Mungu, kusoma. Nikaenda primary school nikasoma nikamaliza, nikaenda secondary school nikamaliza, nikasoma vizuri na nikapata grade ya C minus. Na kutoka hapo nikakuwa na changamoto, sikuweza kwenda college for that time juu nilikuwa ni kama, unajua kuna vile wazazi wanaonanga, unajua performance yako kutoka ukiwa primary, ukiwa secondary ndio inaonyeshananga sasa wewe uko aje. So sometimes tunapuuzangwa wenye wanakuwa sasa, kama unapata hizi namba za hapa karibu na mwisho, so unaonekana kama wewe hauko. So there are some considerations za watu wengine ama watoto wengine wenye labda wanaleta zawadi kwa home. So wewe mwenye unakuwa namba 40 something out of 50, so unakuwa kidogo unaonekana wewe hauko na hauwezi make.
Wewe unaharibu tu pesa.
But unaharibu tu pesa. Lakini sasa unajua Mungu naye ni nani? Mungu huwezi mpangia, na once uko hivyo unafaa kujipenda, na hivyo ndivyo nilikuwa, kwa sababu kama primary school nilikuwa na changamoto, nilikuwa nakuja tu hizo ma Hizo mamwisho mwisho huko. Sikuwa nayapeleka zawadi nyumbani, so baba alikuwa mwalimu, so alikuwa anaona kidogo hapa haoni hopes. But nashukuru Mungu maana hapo sio kwenye niko sahii, ni mimi nakuongeleshea na kuambia Mungu wako. So sikiliza hii story ikufunze. Tukiendelea, nikamaliza form 4, that is back in 204. Na nikaona sasa juu ni kama mimi sasa najipangia. Unajua, inafika mahali inakuwa sasa we ndio sasa utajipangia life yako. So nikajua hapa sasa mzazi haezi panga. Kwa sababu ilifika mahali nikasikia my own father amesema, sister yangu mwenye ako nyuma yangu alikuwa anapita sana, so alikuwa anapeleka nyumbani mavitabu and mazawadi, mavikombe. By the way, hizo vikombe hata sijui zilikuwa za nini, na sikuona wai akikunywa chai nayo ama ilikuwa ya kuweka wapi, but nakumbuka nikiona kwa ofisi kama zilikuwa zinawekwa mahali juu. Anyway, yeye alifaulu na akakuwa sasa yeye bado anasonga. Sasa mimi nikimaliza form 4 napata hata dada anasema huyu msichana akipita, akitoka shule hata tunaweza uza shamba. Na unakumbuka mimi niko tu nina hang tu na nilimaliza form 4. Nipata tu C minus. But to me I knew C minus was good for me. That was what God planned me to get. So I was nilikuwa naringa nayo by the way. Nikaona sasa badala nisumbuane na wazazi hapo, wacha nijipange niende Kinangop, niende nikajifunze kushuka nywele. Specifically kama hii nywele niko nayo, mi ndio nimejitengenezea.
Wow.
So ukikuwa uko hapo na unaweza taka kukuwa na kitu, in fact hii huwezi enda salon uipate. It's a unique one. Mi ndio najua venye nimeitengeneza. So mwisho mwisho tutaonana hapo nyuma ya tent, tujue venye nimetengeneza. So nikakuwa nikajifunza na nikajua mambo ya nywele. So tena nikamaliza, nikakaa like 6 months, alafu sasa nikaona sasa wacha juu nimekuwa niko sawa, wacha nirudi home nikuje nione na WhatsApp. So kukuja bado plans haziko za kujifunza kuendelesha maisha yangu. So hivyo ndivyo nilifanya, nikarudi huku kwetu home na nikaona mama yangu hashughuliki na mimi niende ama college ama nini, mzazi hashughuliki. So mi nikaona sasa mi nimemaliza kusoma kushuka nywele, so what's up now? Nikaona tu hawana namna na hawana, na sasa yeye hashuki nywele, hata kama angekuwa anashuka, hata nikimshuka hawezi nilipa. Na purpose yangu ilikuwa sasa nisongeshe maisha juu sasa naona hakuna hopes za college. So venye nilirudi nikaona bado tutasumbuana na yeye. So what I decided, sijui hata nilitoa pesa wapi, hiyo sijawahi kumbuka vizuri. 'Cause kwa nini nasahau? Okay, most of the things huwa nasahau after, nitakuelezea hapo mbeleni. Kuna time nilikuwa nimeshutiwa, na hiyo time nilishutiwa nilienda theater for eight good times within one month. So nimekuwa sasa vitu zingine hata nasahau juu sasa ya hiyo kuzimwa, kuwakishwa kwa nini kwa theater haikuangi mzuri sana kwa memory. So vitu zingine unajipata hata unaweza pata mtu mulisoma na yeye hata anashangaa kwa nini umkumbuki, but you can see physically, you can remember her or him, but huwezi kumbuka exactly alikuwa anaitwa nani juu ya hiyo story ya, so sikumbukangi pesa nilitoa wapi. So nikaenda nikapata hiyo pesa na nikaenda Ruiru. Kwenda Ruiru ndio nikaenda kwa anti yangu mwenye nimenemiwa after, na nikakuwa sasa nataka ndio niende huko at least nijue kama anaweza pata hata kibarua, badala nikaange ushago, ushago hakuna pesa, na mimi nataka kushika pesa. Si nilitoka form 4, si hivyo ndivyo tulikuwa tunaambiwa? Mtu akimaliza shule si anapata pesa? Sasa nikikaa ushago ati naweza enda kuchuna kahawa nilipwe? Huwezi. Na hata nilikuwa na feel vibaya juu sasa madhe watu wenye wanakuja kibarua yeye anawalipa, sisi hatulipi. Na unaona anafanya kazi kama ye, kama wao. So nikakuwa sasa wacha tu nijipange. Nikaenda Ruiru, nikaongea na auntie, Nikamwambia mi nimetoroka home, lakini mi nataka unitafutie kazi. So venye niko kwa auntie ndio nikatafutiwa kazi. Kutafutiwa kazi nikapata kazi mahali kunaitwa Juja. Wakati nilienda Juja ndio nilipatana na niko tu nafanya kazi, jamaa fulani anakuja kutafuta change. Huyu venye anakuja kutafuta change, kumbe alikuwa tu na nia ingine. Atafuta change mara ya kwanza ama siku ya kwanza, mi nikampea tena, akakujia change the following day. The following day alinisindikisha tena, the third day tena akakujia change. Change ikakuwa sasa leo nitakusindikisha mpaka Ruiru, sasa karibu na kwa auntie. That is how nilijipata sasa nimesindikishwa, kusindikishwa mpaka Ruiru. Kufika Ruiru sasa tukajaribu tunaingia sasa mpaka kwenye anipeleke mpaka kwa gate. Kunipeleka mpaka kwa gate. Karibu sasa tufike kwa gate hivi, auntie naye akachomoka. Auntie akanicharaza kofi. Nikafikiria sasa hii kofi yenye amenicharaza na nikienda kwake si ataniua? Mimi nikasema hapana, huko siingii. Na sasa huyu jamaa akafurahia juu sasa lazima tungeenda na yeye juu sikuwa na kwingine naenda. Hadi sasa nilikuwa wa bibi ya mtu.
So venye auntie alikucharapa kofi akakufukuza.
Okay, sio ati alinifukuza. Siwezi nikasema aliniambia niende. Mimi ndio nilifikiria ndani yangu.
Oh.
Kama amenichapa hivi na mimi hajai niona tena nikifanya hivyo. So ni ile tu umesukumiwa, umesindikishwa na sasa wewe hujui kwani kunaendanga aje. Sasa si mimi nikaona wacha tu niende. Saa kuenda hata sikuwa naenda kuolewa. Nilikuwa naenda tena sijui nifikirie, sijui I don't know. So kwenda ndio tukaenda sasa tukaanza kukaanisha sasa, and that is how I got married. So hii kukua married ni hii na tunaitanga come we stay sasa. Nikakuja na tukakaa. So kukaa hii si lazima ingejaa matunda. So tukakaa, tukatoka huko, tukakaa kwenye alikuwa nakaa that time. Alafu tena akapanga sasa anikondishie, aniekee duka. So kumbe mtu ni mzuri. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu sasa nikawekewa duka, kuwekewa duka hata haikumaliza mwezi akapata accident back in 2207. Kupata accident 207 ndio nini ndio Thika Road ilikuwa inatengenezwa. So mimi nikakuwa sasa na changamoto mingi sana. Venye amepata accident tukashindwa mpaka kulipa hii nyumba. Tukatafuta nyumba ingine ya 1500. Tena tukashindwa kulipa. Ikakuwa sasa hata tumeacha hizo vitu tukaenda sasa ushago. Tumefosiwa sasa na hii situation. Mimi siko kazi, yeye naye ndiye alikuwa breadwinner. Tumejipata sasa, wacha tuende tu ushago. Tukaenda ushago. Kwenda ushago, mimi sasa si niko na mimba sasa. Wacha tuanzie maisha kali hapo. Mimi nikaenda, kumbe nilienda nikiwa slave sasa. Mama yake hataki kuniona nikikaa. Jioni unalala sijui saa ngapi. Asubuhi unaamka mapema. 6 unafaa, alikuwa anasema 6 nafaa kuwa nimetoka kwa nyumba. Niende nikatafute, nikatayarishe githeri. Tulikuwa tunapika githeri sana. Tena niliende hapo kwa shamba nitafute hizo waru zenye zinajikuzanga. Kwa Kikuyu tunaziita maiteka. Hizo maiteka tutafute huko ndio mimi nikuje tena nitayarishe githeri niwekele na nikarange na nipike. Juu naona sasa niko na mgonjwa. So lazima yani tuliteseka. Huyu mwanaume hangeenda choo. Juu sasa hii choo lazima tuende na yeye nimshikilie. Nimshikilie ndo aweze kwenda choo. Juu hii mguu yake iliwekwa zile waya zinakanga area kwa mguu alikuwa nazo. Nikamsaidia. Siku moja ikafika mama yake amekuwa too much. Mpaka sasa nikamwambia, mimi nitaenda. Huyu mama aliniambia, unashinda ukisema ati utaenda Githurai, juu tulikuwa tunakaa Githurai that time. Unashinda ukienda ukisema unaenda Githurai, si uende tu kwenu. Unafanyanga nini huku? Si ulikuwa unataka huyu kijana yangu juu alikuwa daktari na alikuwa na pesa. Sasa hii juu hana pesa, Si ndio unasema ati unaenda, ati unajifanya hapo ati unaenda na ni kujifanya tu. Mimi aliniambia hivyo, lakini nikasema ah, wacha tu niachane juu siwezi acha mtu kama ako na shida. Mimi nikavumilia tu hata kama aliniongelesha na in fact huyu mama alikuwa mkali. Kitu yoyote anakwambia, anakuita karibu na watoto. Nilipata amezaa watoto, alikuwa amezaa watoto wamefuatanika. Sasa ni kama I think walikuwa mtoto mmoja mdogo msichana na wao wengine walikuwa vijana watatu, walikuwa wanafuatana tudogo tudogo hivyo, si sana, lakini walikuwa watoto sasa wa kuangaliwa. So mimi ndio nimekuja ni take care of those children. So akikwambia kitu ama kukucaution, hey, unaitwa kama mkutano na hao watoto wamejaa hapo, unaambiwa Wanjiku, ujue huku hutakuwa unaamka venye unataka, huku unaamka saa 12, 6 unakuwa umeamka na hutakuwa huku hujakuja huku kututawala. I was like, kai, kwani huku ni wapi nilikuja? Alafu kumbuka huyu mama wakati nilienda huko alinichukua sasa venye unawelcome mingi tu mtu kwa nyumba, kwa boma, mama kama mother-in-law anakuwa. Kaniambia huku wakukaangi wa mama hawajatahiri. Hiyo ndio welcome nilipewa. So kwanza tukakuwa tumekosana juu sasa mimi unaona aliniambia hivyo kama kijana hayuko. Na huyu kijana siwezi nikamwambia hivyo that time juu sasa naona hata ako na mambo mingi, nafikiria ati mimi namsave, kumbe hata yeye alikuwa kwa hiyo mix. Juu sasa eventually ndio nilikuja kujua hao watu walikuwa pamoja in what they were doing. Haya, sasa mimi niko na kamimba kadogo hivi, ati nimeendelea tu kukaa, nimeendelea tu kufanyishwa kazi. Wakati huyu mama asubuhi alikuwa anaamka anaenda ati maombi. Mimi hata siku hizo hata nilikuja sasa nikaogopa watu wa maombi, ati mtu anasema ati kila saa anaenda maombi. Maombi na ni maombi ya uongo, kwa sababu I don't understand hiyo maombi unaenda unaacha hata kwako kitanda hujatandika, ati mimi ndio nakutandikia kitanda. Hiyo nataka mahali kuko smart. And as you can see, mimi si ati mtu wa kuonyeshwa kuwa smart. Hiyo ni kawaida yangu, that's my weakness, na hiyo siwezi badilisha, Mungu ndiye alinipea. So unataka mahali kukue, ataacha mpaka vyombo hajaosha, everything anakuachia kwa boma. Uko na mamimba venye mtu anakuanga na morning sijui stress, usikii kufanya anything, uko na mamoods, anakuachia hivyo, yeye anaenda ati anaenda maombi. Alikuwa anaenda huko Mangu. Oh, ati anaenda ati anasema anaenda huko Catholic, ati anaenda kufanya maombi huko. So mimi naendelea tu na kazi, lakini alikuwa ananiongelesha vibaya. Ushaikaa mahali unaona tu haupendwi, lakini tu mi ndani yangu nilikuwa nasema ah, acha tu nivumilie juu sasa hii marriage nilijiingiza, nilijipata tu, acha tu nivumilie. So na mimi venye nilikuwa yani nilikuwa nakuwa hivi, nilikuwa nimesema mimi nataka kupata watoto tano, sitaki kupata na wanaume ati huyu huyu huyu. So mwenye tu angekuja in the picture, hata kama ni nani, nilikuwa tu nasema ah, mwenye amekuja ni sawa. So huyu mtu alijionyesha venye ni mzuri kwetu, akaenda wakati sasa tulikaa kaakaa na yeye akaenda na akajionyesha ni mzuri, so alikuwa anapendwa sana na hata sahii anapendwa sana. In fact hata sahii na ni six good years down the line hatuko pamoja, but my own mother ananiambiaga nisiwahi leta mwanaume mwingine huko. Na unaona bado madhe anaona stress yenye napitia currently, na hata haja sijui aliwapea juju gani yenye bado anamtaka yeye. So ikakuwa sasa changamoto watu venye sasa mimba inaendelea inaendelea kugrow, mama tu anaenda tu maombi. So one day ikakuwa sasa mimi nikasikia sasa nataka kupata mtoto. Nasikia tu uchungu na sijui sasa, unajua I was a new mother, I don't know what happens in kupata mtoto. So nikasikia tu niko tu na hiyo, nasikia tu hapana. So nikajulisha huyu kijana yake, na kijana akataka kunipeleka hosi. So venye alinipeleka, mother-in-law alikuwa Uganda, anasema ati anaenda maombi huko, na hiyo si mara ya kwanza, hiyo ilikuwa tu ni kawaida, tulizoea yeye ni mtu wa maombi, hata ng'ombe hawezi pea majani juu anaenda maombi. So ni vizuri but me I could see hizi maombi si za kawaida. So mtu akaenda, sisi nasi tukaenda hosi. Sasa penye hayuko, nikapelekwa na huyu kijana yake akiwa na crutches, ndio alinipeleka hosi.
Akanipeleka Thika, tukaenda kwa, I think tulienda kwa Waihenya. So tukaenda tukaonana na daktari. Daktari venye alinipima akasema huyu anafaa kuenda mat saa hii. So tukaenda maternity, tukaona sasa tuende huko hapo tu karibu Thika Medical. So hapo ndio nikaenda medical. Kwenda medical, nikapimwa na nikaambiwa sasa niingie. So tukakuwa sasa kama kawaida huko ni hauna kitanda, mko kitanda watu watano that time, wamama watano na kila mtu na mimba yake, sijui tulikuwa tulale aje. So tukakuwa sasa tunalala tu, mtu akisikia uchungu sasa ndio unakimbia kwa labor room. So mimi kama kawaida ikakuwa hivyo mpaka nikawekwa maji na sasa nikafunguka kwenye sikuwa nimefunguka. Ikifika time ya kupata mtoto, mi nikaenda kwa labor ward na nikapata mtoto vizuri, na mtoto alikuwa sawa. Mtoto hakuna mahali alianguka, cause kama sahii mother in law anasemanga ati mtoto alianguka, sijui alimuangusha wapi, yeye ndiye anajua, kwa sababu sasa anataka kuclaim what I normally say in the media is not true. But hiyo ni kawaida, tunajua she want to cover up. But mi nasemanga kama ako na shida, si anaweza kuja hata nyinyi basi atuambie. Hata mi naweza sikia as part of her story, 'cause kama yeye anajua si ukweli, then she should say. So mimi nikapata mtoto kama kawaida. Ukipata mtoto kama leo ulikuwa unalala, ndio kesho uamkie uende upewe discharge. Sasa asubuhi sasa nikapewa discharge. Huyu mama sijui alitoka maombi siku gani ama alitoka saa ngapi. Juu sasa nilimpata sasa in the picture, akakuja sasa hosi na akaona sasa nimepata mtoto. Alafu sasa morning yake sasa hiyo sasa morning ndio walikuja sasa na nini, bibi ya brother yake mdogo wakakuja hosi, wakakuja ndio wakakuja wakanichukua sasa, wakakuja sasa wote. Mtoto alikuwa sawa. I have the discharge summary, I can show it here, ya kuonyesha kweli mtoto alikuwa sawa, na those records are there. Even if they can say what I have is fake, we can as well go to Thika so that we can see the truth of the story. So the child was 100% okay. Hakuwa mpaka na breathing problem, nothing. She was alikuwa ananyonya vizuri, alikuwa tu a pretty girl, a very nice one. So sisi tukaenda home through the assistant ya huyu mother-in-law and the son and now the other woman, wife to the brother to mother-in-law. So when we went home, kama kawaida tukaenda tukapata sasa tukakula sasa that time, that yani usiku sasa tumeshamaliza na tukalala sasa. So usiku kama kawaida ndo nilikuja kujua mtoto analia na complain kidogo, unamnyonyesha. Mtoto analia, unamnyonyesha tena. Mi okay, what I realized, nikaona mtoto anapupuma mafia black, but that time, right now I know that was not a problem, but that time I was a new mother, so I never knew that that was not a problem. So I raised alarm kwa huyu kijana, nikamuuliza huyu mtoto kwa nini anafanya hivi, si at least tujue sasa ni nini. So akaniambia saa first time akaniambia, ah, huyu mtoto hana shida. The second time nikaamka kitu saa 11 na nikamwambia huyu mtoto kwa nini anakaa hivyo, kwa nini? You know you are a new mother, you are anxious. Una ai, hivi ndivyo kuna kwanga WhatsApp. Ah, okay. Sasa ikafika mahali sasa nikasema hapana, mi bado anapupuu hivyo, nikamchange nikaona ai, anapupuu hivyo na bado ziko na white whitish. So nikamuuliza hivi ndio mavi ya mtoto inakuanga na anakuanga hivi ametulia hivi? You know, I'm just very new in these stories of kuwa na watoto, and I was very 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 careful mtoto asikuwe ako na shida, na mimi nanyamaza tu. So ikafika mahali sasa mimi nikajipata nimepata kausingizi hiyo 5 sasa nikaamka tu 6 sasa 6 kuamka, ai, naona tu mtoto okay amenyonya kidogo, lakini sasa anakaa tu ameboeka. So unaona bado nikakuwa na wacha tu niambie bwana, kumuuliza kama ah, wewe naye unanisumbua, si basi uite madhe ujue kama mtoto hako sawa. Mimi hata sijui stori za watoto. That is what I said.
I understand him kwa sababu mimi unajua sikuwa namjua, so mimi sijui kama ushaipata mtoto mwingine because we don't know each other and that is normally what happens to many marriages zenye ziko, hata mwenye ananiwatch labda ako kama mimi. So ikakuwa sasa ninaita mother in law. So that is what I did. Nikatoka kutoka ati sasa sinatoka cube. Si kawaida in Kikuyu land tuko na tu cube, tu cube ni tu nyumba uto tunajengagwa kwa vijana. So huko ndio tulikuwa. Nikatoka kwa cube nikaacha mtoto hivyo ako tu kwa kitanda. Mi nikaenda kwa mother in law. Kwenda kwa boma hayuko na ni 6 in the morning. Kumbuka leo ako na mgonjwa na ako na huyu mwenye amepata mtoto, so ako na wagonjwa wawili. Hakuna hata maji unaweza kunywa huko. Maji tulikuwa tunaendea huko kwa nini shosho yake, yani kwenye ametoka juu sifa. Hakuna maji, hakuna nini. So nashangaa hii maisha ni gani tena, niendelee na kale ka trend ka kufanya kazi na nilitoka mati jana. Nikasema hapana, mi sitajiua. So yani kujiua na kazi juu sasa I think alikuwa ana expect venye tu nimekuja, nilitoka mati jana, bado niendelee na kazi yenye nilikuwa nafanya, because I used to amka 6, ninakuja ninapika chai ama ninafagia, ninafanya most of the chores kwa nyumba ni mimi nilikuwa nafanya. Nikashindwa tena, ameenda maombi. Mimi nikasema nikakuja nikaambia bwana yangu, nikamwambia sioni mkoro. Akaniambia hebu tumwana aangaliwe huko kwao, yani kwa guka yake sasa, juu sasa si ametoka tu hapo karibu. So akatumaniwa huko kwenda, anapatwa tu huko, anakula tu story na huyu sasa, oh, bibi ya brother yake na wamama wengine sijui, unashangaa. So akaitwa akaambiwa kuja uangalie kuna. So venye alikuja, what she did, alikuja, mi nikamwambia mtoto sijui nini amefanya, mi naona anapupuu, so hebu niangalilie. So akachukua mtoto, in fact hata hakuangalia kwenye namwambia, so alishika tu mtoto hivi, akashika mtoto akafinya, yani anashika hivi, anasimama mbele yangu na mbele ya kijana, anafinya mtoto, anafinya akisema oh, my easy easy. Sasa anasema oh my head in Kikuyu. Sasa mimi nikamwangalia tu hivi, unajua mimi nashangaa, ushaiona kitu unashangaa ni kenye unaona ama huoni vizuri. So alikuwa tu ana complain venye anaumwa na huku hivi na ameshika katoto hivi, alafu you could see kuna venye ana press mtoto yeye hapa mbele anamfinya, unaona hapa si mtu ana, kuna venye mtoto akiwa mkubwa, by the way, mtoto akiwa mdogo hafai kuinuliwa hivyo, jua yuko na strength ya kufanywa hivyo.
So amemshika straight, anamfinya shingo ama Ehe.
So yeye akiwa mtoto, huyu mtoto alikuwa wa sasa this was the third day yenye anainua mtoto hivyo. So ameinua hivi kwa makwapa hivi, sasa ndio mikono yake iko, alafu sasa anafinya akisema, akicomplain nao hizi nini zake ati zinauma. Sasa alikuwa anafanya tu hivi akiwa amesimama mbele yangu na mbele ya kijana. So mi namwangalia tu hivi nashangaa, hivi ndio nilikuwa naitania. So mi nikaangalia tu. So afterwards nikaona tu after venye amemaliza venye anafanya, alichukua mtoto tu sawa venye kwa makwapa hivi akamwekelea kwa kitanda. Kwa kitanda sasa, hii kitanda kijana ndio alikuwa amekalia kwa kitanda, na mimi nilikuwa nimekaa kuna kiti ilikuwa hapa sasa kando na kitanda, juu hiyo cube haikuwa kubwa. So amewekelea mtoto hapo. Huyu mama mwenye alikuwa na yeye yani I think kwake alikuwa anxious kutaka kujua nini hii mother in law ameitiwa, juu amekuja akaambiwa kuja haraka. So penye amekuja hivi akagonga sasa pasia ya nini ya cube sasa, akamuuliza Nyinang'ang'a, what's wrong? Yani in Kikuyu nao akamfanya hivi, na alikuwa tu na sura ingine, ameharibu sura. Mimi hizi vitu zingine nilikuwa naona kwa movie na niliona tu live, akafinya mtoto mpaka akadedi. So venye sasa mi namwangalia hivi bado niko tu nashangaa ni nini huyu mama anafanya. So venye alifanya hivi, one that time sikuwa najua mtu anamaanisha nini akisema, akionyesha hiyo sign, but alionyesha huyo mama hivyo. Kijana ako hapa na haongei, Na mimi yani ni kama nimefungwa, hata mimi siulizi swali. So venye alichukua tu mtoto akanini, mtoto si alikuwa amewekela kwa kitanda. So akachukua mtoto haraka. Sasa venye amemaliza kuonyesha hivi, akapea huyu mama mwenye amekuja, akachukua shuka akafunga yeye hivi, akamwambia haraka toka. Akatoka. Nikamwambia si mimi nichukue viatu nipeleke mtoto hosi kama ako na shida. Akaniambia hapana. In fact she was very yani very amekasirika sana, hataki mimi nionekane karibu hata na mtoto, hataki hata nishike mtoto. Akanikataza na akaniambia wewe huendi na huko. Nikamuuliza mtoto si ni wangu? That is now time yenye mimi niliongea. Nikamuuliza mtoto si ni wangu, kwa nini unakataza mimi nipeleke mtoto hosi? Akaniambia hapana, upeleki mtoto hosi, upeleki mtoto hosi hata upeleki mtoto hosi hata, na sitaitikia upeleke mtoto hosi. That time kumbuka kijana yake ako hapa na haongei. Mimi tu nikanyamaza. Sasa nikaona mtoto amekuwa sasa si wangu. Unajua, kumbuka mimi ni I'm a new mother, so kuna vitu unapuuza tu bado. So mimi nikakuwa sasa wakaenda wenye walienda tu, nilikaa kwa kitanda nikajishika tu, nikaanza sasa kujiuliza, kwani kunaendaje? Unajua kuna vitu unaweza ona ushindwe nini inaendelea. So wakaenda kwenye walienda, mimi sikujua that time. So wakaenda na mtoto. Mother in law wana hakuenda, kijana hajaenda na mimi sijaenda. Kwa hivyo mtoto amepelekwa hosi na nani? Kama ni hosi walipeleka, amepelekwa na strangers. Na mimi sijawahi sikia hivyo, sijawahi ona ati hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mkubwa, si wewe ndio unapelekanga hosi. So nikakuwa sasa na questions afterwards, kwa nini huyu mama alinizuia mimi nipeleke mtoto hosi? Hata kama si yeye basi angepeleka, kwa nini asimpeleke? Na huyu mama ako na hiyo shida kwa sababu nini, juzi tu tuko na kesi by the way kotini. Mimi amefanya aje? Mtoto amejikata, mtoto sasa mwingine sasa wangu amejikata kwa mkono, hata sahii ako na hiyo alama kubwa sana. Unaona venye ushago mtu anakatakatia ng'ombe majani, mtoto anakatakatia ng'ombe majani saa 2 ya usiku. One, that is child labor. Wanafanyisha watoto wangu kazi mbaya, yani kazi hata saa ngapi. Mtoto ng'ombe ikavuruta majani, kuvuruta majani, mtoto amejikata hapa accidentally. Venye amejikata accidentally, alikataa kupeleka mtoto hosi. Mtoto anatiririka, anatiririka tu damu, damu, damu inatiririka na hawezi peleka mtoto hosi, the same venye alifanya. So juzi nimekuwa sasa niko na hiyo stress juu sasa hao watu ni juu, hata unashangaa kwani waliamua waue watoto wangu wote.
Kwani uko na watoto wangapi?
Mi niko na watoto watano sasa, naweza sema ni watano including sasa huyo.
Watano.
Sasa unaona juzi anataka kuua mwingine through that same same story. Mimi nikaenda nikapeleka mtoto hosi, wakanipigia juu sasa walininyang'anya watoto, sahii wanakaa na watoto for 3 good years.
Wamekunyang'anya watoto wako wote.
Wameninyang'anya watoto sahii.
Na hao watoto wote watano ni wa yule bwana mmoja?
Ni wa huyo tu. So unaona ni watu wako na hiyo ka trend kakufanya wajaribu hiyo kupenya penya na wandanganye. Sasa ni kama alikuwa anataka huyu mtoto a drain damu akufe kama yule mwingine. But sasa Mungu ni mwema. Saa hii at least huyo mtoto ako safe, I thank God. Nilikimbiana na wao na nikapeleka mtoto hosi. But after kupeleka hosi, sasa tumepelekwa kotini, hiyo tutafika. So mtoto amefinywa, mtoto amepelekwa hosi kama mimi siko, na ikakuwa ngumu sana juu sasa naona huyu mwanaume haongei na mimi ndio tu naongea. So venye walipeleka hosi wakarudi, kurudi mimi hawaniambii wamerudi, hawaniambii wameleta mtoto, hawaniambii wameenda wapi. So mimi niliachwa sasa, mimi hapo siko, yeye ndio wanapanga, mother in law especially.
Yeye ndiye anapanga mtoto aende arudi apelekwe hivi. So what happened, ndio nilikuja kuambiwa na mama mwingine, one of the one, yani juu mtoto alitoka huko home aka huyu mama alitafuta tu pikipiki, then venye tu alifanya huyu mwenye na complain about huyu sasa currently mwenye alikuwa anataka kuua juzi. So akatafuta pikipiki akapeleka, akawaambia sasa, akatafuta mama mwingine, huyo mama mwingine ndio walipeleka mtoto wangu, so yeye hakupeleka mtoto. So huyo mama ndio alikuwa ananijulisha, wakaniambia walienda huko Mangu, wakaenda kwa masista, kufika wakaambiwa mtoto ashaaga. Kwa hivyo mtoto aliuawa wapi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Na unaona sasa anajifanya ati yeye hakuwa mtoto. So that is what happened. Na penye walirudi, kurudi hata hakuna mtu aliniambia ati wamerudi ama mtoto amededi. Mimi nilitolewa kwa cube, mpaka huyu kijana alitolewa kwa cube na sound za watu wakiongea nje, kwa sababu aliitania sherehe. Unajua ilikuwa sherehe yake, so aliitania, akaitana sherehe hii yake ya kuua mtoto na akaita mpaka mtu mmoja mwenye walikuwa naomba na yeye ndiye alikuwa mtu wa nini wa kuzika mtoto. So hawakuhusika padri, father alikuwa ni wa Catholic bado saa hii, so hakuna father aliambiwa ati mtoto wangu amekufa ama mtoto wa kijana yake amekufa. If she really a Catholic hakufanya hivyo. So aliita mzee mwanaombanga na yeye, huyo ndiye alifanywa kama mtu wa kuombea mtoto ndio wazike mtoto. Hakumaliza 6 hours, alizikwa within the 6 hours. Hata kunini kujua ati sasa nikasikia hiyo mlio ya hiyo mbao, hizo mbao zikigongeshwa na msumari. Kuja hapa wananiambia nafungua mlango nashangaa, hii naona ni kasanduku kadogo, Kwani nini hii inatengenezwa? Unajua sasa naona na ninakumbuka mimi ndio nilikuwa na mtoto huko kwa hiyo boma, kwani kunaendaje? Kuja hata kuna mtu ananiambia, wananiangalia tu hivi nikitoka kwa boma, wakinihurumia tu, mimi nashangaa nini nahurumiwa. So hivyo ndili happen na nikatoka sasa, nikajua kweli mtoto wangu alikufa bila kuambiwa na mtu, na ilikuwa incident yenye haikuwa mzuri juu one, naona the magnitude ya kuchukiwa kwa hii boma, nikajua sasa hao watu hawanipendi na wataki stori zangu, na kama huyu mama ameua tayari mtoto na tena bado anazika mtoto one, mtoto hata venye ninatoka hivyo nilipata saduku ndio hii imemaliziwa, mtoto akachukuliwa kwa rumu ya mother in law, hata hakuletwa huku kwenye tuko, akawekwa tu ndani hivyo, yani ni kama pusi walikuwa wanazika. It's a bad in fact, hata nikiongea hivi nasikianga tu roho yangu inaumia, lakini ninashukuru Mungu jua Mungu ndiye amenipea hii neema kwa sababu one thing I know, damu ya Abeli ilililia Mungu ikiwa kwa mchanga. Kwa hivyo mi naambianga huyu mama, hata ingawa alinifanya hivyo, ingawa sahii siwezi lea msichana kwa sababu okay, unless Mungu anipee another husband mwenye atanipea msichana mtoto wa msichana, mimi siko manage kupata msichana mwingine, nilipata vijana wanne, lakini inaumianga roho yangu nikiona mtoto anatoshana kama sahii. Mtoto angekuwa amemaliza form 4 na alikuwa msichana smart, na huyu mama ni mbaya kwa sababu aliua yeye mwenyewe, kwa sababu I had named that child after her. So nasemanga Mungu tu awalipishe, kwa sababu mimi hata sijui anaweza nilipa na nini hiyo uchungu alinifanya nisikie. Na tena naombanga tu Mungu asaidie one day one time, kwa sababu as we are talking they are talking of me Ati mimi ni mwenda wazimu, juu kama saa hii venye nakupea hiyo story ama nakupea hao watu wote watawatch, huwa wanasema mimi ni mwenda wazimu to an extent of taking me to court that I am mad because I normally say about the story. So mi naombanga siku moja kujulikane the truth of the story, juu sasa kukijulikana one, sio ati nitarudishiwa msichana wangu, but I feel justice has been done to my child, kwa sababu it is very bad killing an innocent girl, killing an innocent child and using money again to criticize mama yake ama to kuwekelea mama yake me now ati mimi ni mwenda wazimu juu nasema hivyo kama saa hii venye unaniwatch ukisikia.
Exactly.
So Mungu tu awaonekane na yani Mungu tu awaone juu hii sasa haiwezi, haina solution nyingine isipokuwa tu Mungu anilipishie. So mtoto ameuawa na amezikwa, na nikajaribu kucomplain, ikakuwa sasa mimi naambiwa mambo zingine mtu hashindaniliangi nazo, alafu ukiongea na my own mother naye ananiambia we vumilia, wacha maneno mingi. So one, niko na ile focus, nasema mimi nitazaa watoto watano na mtu mwenye nitakuwa na yeye, sitaki mambo ya kuchanganya wanaume. So with that heart nikasema sasa tu niendelee na maisha. In fact nikaosha hiyo, unaona ile unapanguza tu, unapanguza kama board, nikapanguza hiyo chapter. Ah, sawa, sikalienda sawa, acha kaende tu, ingawa kaliniuma kwa sababu sinanga kasichana. So that is what happened, na nikakaa tu, tukakaakaa, mama akatutesa sana na huyu kijana yake tukiwa tu huko ushago, na unakumbuka alikuwa ameniambia lazima nitahiri, na unakumbuka alikuwa ameniambia nirudi kwetu juu mimi nataka huyu kijana juu ako na pesa. Saa hii ako na crutches, sasa anaona mimi, but unaona mimi nilikuwa na move, yani nilikuwa na motive yangu nikiolewa niendelee tu na huyu hata kama ako aje. So mimi nikaendelea na life na ikakuwa tu iko na changamoto mingi juu sasa nilipata the second born. Huyo alimpenda sana juu nilizaa mtoto kijana na nikazaa sasa yeye bwana yake. Sijui bwana yake alikufa aje, sijui what happened, labda alifanya story kama hizi, I don't know, kwa sababu siwezi sema kitu yenye sijui, but you never know, sababu sasa mtu mwenye anafanya hivyo you are not sure, sababu kama anaua mtoto wako ukiwa hapo, sio ni mtu very dangerous. So nimekuwa sasa nikazaa huyu mtoto wa pili, akakuwa tu ako tu sawa na akampenda sana huyu, hatukusumbuana. Nikapata sasa the third born. Third born naye tukakuwa sasa tuko tu hatuko na ubaya na tushatoroka sasa ushago juu madhe anatusumbua. Kijana ndio ametoa nini, akasema ah, wacha tuchomoke turudi sasa, niende nikafanye kazi Juja, sababu ameweka kliniki Juja ya meno, ni daktari wa meno. So mimi nikahafu sasa nikarudi Juja na tukaendelea na maisha. So venye tumeendelea na maisha hivyo, nikakaa tu nikaanza kufanya tu biashara biashara hivi na hivyo hivyo tu ndio nikafika sasa akataka sasa mimi nisome ndio sasa nikuwe ninajua mambo ya kushuka nywele. Nikaenda nikajaribu kusoma huko nini, sikumaliza huko Githurai, sikumaliza tena. Nikaenda ya kushona nguo, nikaenda akanisaidia nikamaliza, nikasoma hiyo college. So kusoma hii college ndio sasa nikaenda tena wa kusomea walimu. Sasa nikasomea walimu KTTC. Mimi ni mwalimu wa fashion and design. So nikasoma na bado tukasonga venye ninaendelea tu na life hivyo, bado tunasukumana, tunasumbuana na mama yake juu sasa mama yake ile tu venye nilikataa kutahiri bado inamuuma. Juu sasa alisema huko siwezi kaa kama sijatahiri. So Ilifika mahali sasa tukakuwa tunaanza kumzozana sasa na huyu mwanaume juu sasa unaona kuna force inatoka kwa mama yake, huyo si mwenye nataka, alikataa, anakuja kuleta mambo gani huku, sisi lazima afanywe casting. So akasia nikakuwa tu hata mimi naboeka juu sasa huyu mwanaume akilewa anakuja kuniambia sijui nini mama yangu aliniambia. Yaani akakuwa sasa anajionyesha sasa yeye ni nani after sasa tumekaakaa. So akaanza kunywa sana, yani kukunywa pombe sana, kukunywa anakuja kana mimi niambiwa na maadhi wewe ndio utaniua, unangojeanga nini? Namwambia sasa si yeye ndiye amekutuma. Si basi kama alikuambia, si basi tulikuwa tumepanga naye. Si basi aende amalizie hiyo kazi. But nilikuja kurealize hata hii accident yake haikuwa straightforward. Juu sasa iko funny in that family, like mtu mwenye ameitwa hii jina ya huyu kijana anaitwa Ng'ang'a, mwenye ameitwa Ng'ang'a kwa hiyo familia ako tu, in fact wamekufa wengi sana, na ni story tu kenye hakaeleweki. Kama huyu alikuwa akufe kwa accident, sasa mtoto wake ndiye alichukuliwa, sasa huyu msichana wangu ndiye alichukuliwa instead ya kijana. Haya, tena mwingine ameitwa hivyo wa brother, wa sister ya baba yao, tena naye alikufa kwa accident na alikufa exactly inafanana na hiyo. So nikakuwa sasa mimi ni, unajua mimi, okay, I'm an evangelist, so mimi huwa na question question tu vitu, so nikakuwa naongea sana, so nikauliza uliza, ai, kwani kunaendaje? How comes yule Ng'ang'a alikufa hivi na wewe tena ndio huyu ulifanywa hivyo, kwani kunaendaje? Ikakuwa sasa mimi nakuwa sasa ninakuwa naonekana sana venye ikakuwa sasa hata sitakiwi kuonekana kwa boma. Huyu mama hata kukiwa na occasion huko hataki kuniona, yani hataki niitwe, hataki hata nikuje kwa boma, yani hataki nionekane. Hata mazishi yenyewe anatafutia huyu bibi, akatafutia huyu girlfriend, sasa ndio wanakuja na yeye mazishi, mimi nakatazwa niende mazishi. Unashangaa now what is happening. So tukakuwa sasa tuko tu because of this nini, nikapata kazi ya Aga Khan, that is back in 2013. Kupata kazi ya Aga Khan nikakuwa sasa bado ninasonga, ninaenda tu na nini na kazi zangu na biashara zangu. Huwa nauza bed sheets, huwa nauza nini, kama ni nguo nikipata, kama panties, yani mimi ni mtu wa biashara, so nafanya hivi nafanya hivi. So wakati niko Aga Khan, time moja nikamwambia juu tumepata pesa sasa na mimi ndio nalipa rent, si basi tununue plot tukue sasa tujenge badala ya kukaa tu kwa plot. Mwanaume akaleta shida kwanza, hakuwa anataka, but eventually nilimconvince na akaitikia tununue plot, tukaenda tukanunua na yeye. Venye tumenunua na yeye nikakaakaa nikamwambia, na si basi tujenge huko badala ya tukae tu hivyo, badala ya hiyo plot ikae tu hivyo idle. Hapa tunalipa 10,000, mimi ndio nilikuwa nalipa rent, nalipa 10,000. Kwa nini sasa tusinini? Si basi tuhame tu. Hii 10,000 naweza chukua loan niende nifanye nini, nikuwe na service loan. Aliniambia mi mambo ya loan karibu na mimi, alikuwa anaambiwa na mama yake mambo ya loan usiwahi chukua. Yaani ni mama's boy, Kenya anaambiwa na mama mtauana. Ukisema against the mother. So ikakuwa sasa niko na shida juu sasa najaribu kumwambia venye namwambia, ananiambia madhe hajaitikia. So eventually tulinunua plot na tukajaribu, nikamwambia sasa tujenge. Akakataa. Venye alikataa mara ya kwanza, mi nienda nikachukua loan. Nikachukua loan na nikajenga nyumba ya three bedroom, three rooms. Nikachimbisha choo na nikaekesha stima. So daktari anakuja anapata, akikuja kwenye alikuja sasa, venye nilimwambia sasa ndio hii nyumba. Akaniuliza sasa, alikuwa ameenda kukunywa, ni mtu wa kapombe. So venye ameenda kukunywa, tuko tu Juja. Mimi amenipigia simu ati nimfungulie gate, na kumbe hajui mimi. Okay, nilikuwa nimelala that time alinipigia. Kuamka mimi nikamflash. Sasa akani call back.
Kuni call back, hakujua nime receive simu. Unajua sasa ukipigiwa simu na ule areceive na kama we ujui, unaweza endelea tu kufanya venye unafanya, labda kuongea. So venye nilireceive simu, rafiki yake daktari mwingine anamwambia, "Wachana huyo, ukiona achukui simu kuna wanaume wako nao huko kwa nyumba." Sasa asubuhi ya hii siku alikuja, yani alikuja usiku na mimi ni sikumuuliza swali. Asubuhi yake mimi nakuja namwambia, "Do you know what? Unaona venye uliambiwa na daktari?" Mimi nilikuwa na hao wasee. Nilikuwa na wanaume na walikuwa wengi. Unaona sasa jana alikuwa mlevi. So asubuhi ndio namtoa sasa, namtoanisha, namwambia nilikuwa na wanaume. Hata huyo daktari alikuwa anajua. Akaniuliza, "Ati wanaume?" Ah ah, venye nilimwambia alilala, akarudi kulala juu ya kushtuka. Juu sasa anashangaa how comes namwambia ukweli. So akalala, akaamuka. Venye aliamka nikamwambia, "Eh, nimerudi." Ah, akaniita, akaniuliza, "Wanjiku, ati uliniambia aje?" "Eh, si nilikwambia nilikuwa na wanaume?" "Eh, nilikuwa na wao." Nikaendelesha, nikamwambia hao wanaume venye nilikuwa na wao ndio hii nyumba, nikawaonyesha kwa simu, tulikuwa tunajenga hii nyumba na wao. Alishtuka akalala tena. Venye aliamka nikamwambia, "Na ujue tunaamka hatumalizi hii wiki hapa. Mimi ndio nalipa nyumba ya 10,000. Hiyo 10,000 ni loan nilichukua, nitakuwa na service hiyo loan yenye nilichukua nikajenga nyumba." Unajua alihave kuitikia juu sasa yeye sio yeye analipa nyumba, mimi ndio huwa nalipa. So mimi nilimpanga hivyo, tukaenda sasa, akanipea kenye alinipea, nimwambia unitafutie 7000 za kuhama. Alinipea, akalipa mtu wa kuhamisha, so tukahama. Kuhama, mwanaume hata hakumbuki plot ilikuwa wapi. Bado anaenda tu kumnywesho tu, anaenda anagonga zake. Saa 2 ikifika, saa 3 ananipigia simu ananiambia, "Wanjiku, ile plot ilikuwa wapi?" Hata hakumbuki. Yaani ni mtu tu anaweka pesa yake na hajui kwenye ameweka. Mi nikamwendea kwenye nilimwendea, nikamleta mpaka kwa boma. Sasa hapo ndio alikumbuka na akajua kwenye tulijenga. So mimi kukaakaa, mwanaume akaanza kuona hii nyumba daktari hawezi kaa kwa mabati, sijui nini. Kamwambia kama uko comfortable, mi niko very comfortable kwa sababu hii maisha ndio ninataka. Na kama you are not comfortable, you can as well build. Hauna shida. Kwa sababu sasa if you are not comfortable, hata mimi sikuwa comfortable, that is what I nimefikisha, nguvu yangu imefika hapo. So if you feel you are not okay kukaa kwa mabati, so what he did, kwanza akazingira, akasaidia tukazingira ukuta. Kuzingira ukuta, akasema, "Hii hapana, tuwezi, yeah, nitajenga nyumba sasa." So juu ameona sasa nimefanya. So mimi sina shida, unataka kujenga? Mi nikamwambia, kana naweza kupea idea, badala ya kujenga hii nyumba inakaa kama hii yenye nilijenga, si ujenge tu akaniambia nyumba yenye najenga nyumba ya nini, najenga rooms tatu kama zako, lakini hizi rooms tatu nataka zote zikuwe na milango nje. Nikamwambia, "Baba, unafanya vizuri, lakini naweza kupea tu idea moja. Wacha tu tujenge hii nyumba ikiwa na mlango moja kama hii yangu." Juu yangu ilikuwa na one door, lakini hii door iko na kwenye unaingia sasa inside the house. Yeye aliniambia anajenga venye nataka na nisimwambie, juu sasa anaumwa juu nilijenga. Basi sasa kwenye unajua alijenga hivyo, kajenga 1A, 1B, 1C. Hiyo si ni primary school. Akajenga classes zenye ziko na mlango, kila class iko na mlango yake nje. Na hizi milango hata si security wise ya ziko mzuri, so, juu sasa ziko na milango ya mbao. Nikamwambia, "Sasa hii ni kazi gani unafanya? Si basi tungejenga hata kama iko hivyo, basi ujenge mlango, ile nyumba moja ikuwe na mlango, tukue sasa iko na milango inside." Aliniambia, "Utaniambia, umenizoea sana." Sasa ati anajilipisha. Na hii kujilipisha hata haionekani saiki yake. Juu sasa surely nini hiyo unajenga na si shule unajenga? But he insisted na akajenga hivyo. So tukakuwa sasa mimi niko na watoto niko na mwanaume one way. Watoto na kitchen iko 1B. 1C ni bedroom. Sasa usiku, ona changamoto yenye nilikuwa nayo. Usiku mimi natoka one way. Nitoke nje Na ni usiku, mtoto analia 1C. So niende mpaka ndio nifungue nje. So ilikuwa sasa stress kwangu. So me what I did, si niko Aga Khan, nikasema ah, sasa tu nijipange. Nilichukua loan nyingine hii sasa 1A 1B 1C, nikajenga sasa roof yenye inaingiza yote ndani. So nika sasa jenga kama bungalow sasa, ati nikaweka table room hapa sasa, ndio sasa hizi one way ziko sasa ndani. That is what I did. In fact hata hiyo ndio ili make, yani ikakuwa sasa kitu smart, kitu mzuri. Kwa hii sasa plan alikatana, akakasirika, hataki kuniona story yake. Aliumwa mpaka namwambia, si mimi nimenunua cement, nimenunua simiti, nimenunua sand, nimenunua kokoto, nimenunua everything, mawe nimenunua, nimeweka hapa. Si basi ushike hii pesa ya kulipa watu wa au mafundi waache kuona nina ati wewe ndio sio wewe unajenga. Unajua nataka hiyo man hiyo ego akuwe tu bado nayo. Aliniambia wewe fanya venye unafanya, si unafanyanga venye unafikirianga, eh? Si unafanyanga venye unafikirianga. Ah, nikafanya mahesabu yangu nikashangaa, sasa huyu tunasumbuana na yeye ni na niko na vijana na so far nilikuwa na vijana tatu, niko na vijana tatu na hii nyumba hata nikijenga si yangu bado ni yake. Ah, sema acha tu. Ah, kama anataka kuaibishwa si ni yeye, si nimejaribu kumficha hataki. Mimi nikasonga. Saa yeye kazi yake ilikuwa kusalimia fundi. Yeye fundi anamsalimia tu akitoka kwa ile one way. Juu hiyo bado ndio iliremain kuwa bedroom. Sasa akijenga ukijenga huku kwingine sasa anachomoka hapo anakuja. So mwanaume after nimemaliza kujenga, akaenjoy tu nyumba. Lakini I think ndani yake alisema na wewe umenifanya hivi utaniona. So kutoka that time msichana mwenye naleta hapo napita na yeye.
Msichana wa kazi sasa.
Hey, nikoria msichana wa kazi. Nikileta tu msichana hivi, hata huyu mwenye nilikuwa na yeye Juja alikuja tena akajaribu kupita na yeye. Msichana akaniandikia barua akaniambia anaenda. Mimi sikujua ni nini. So ndio nikuje kujua huyu mtoto mwanaume anafanya kitu na wasichana. Nikasichana nilikuwa nimeleta, after nimeleta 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 na wote wanaenda na sijui wanaenda nini. Msichana akakuwa sasa anachezwa kuchezwa. Asubuhi nikitoka nikienda kazi, jamaa inarudi kwa bedroom ya msichana. Sijui Kasarani walikuwa wanaenda ama walikuwa wanafanya nini, mimi sijui. Hata saa hii siwezi nikasema, but ni shida yao, kama walienda ni shauri yao. In fact nilimwacha kwa uwanja sasa. Hiyo ni mwaka wa 6, siko na yeye, nilimwacha kwa uwanja. Kama hivyo ndivyo mtu anaona vizuri. So msichana nikakuwa sasa, msichana ako tu amekuja kwangu Feb, akakaa mpaka September. Kumbe huyu mwanaume alikuwa tu anamsumbua na mimi sijui. Msichana one day nikampea ruhusa Sunday, juu wasichana wanapeangwa ruhusa Sunday. So nikampea ruhusa. Kumpea ruhusa, msichana harudi. Na hiki kimutu tu nakiuliza, kwani Wambui alisema harudi? Ah, usijali, Wambui atarudi tu. Wambui atarudi tu, hawezi enda. So I was like, what is convincing this man that this house help will come back? Kwani ni nini? What is the issue underlying yenye inamconvince msichana atarudi? Nini ananiconvince? Unajua kuna ile kitu inafanyikanga kwa your own mwenye unasema ati ni husband yako. Unaona sasa hii hapana, hii si yake. Wengine wanafanya lakini hii si yake. Nilikuwa sasa hapo. Na unaweza hata mtetea juu sasa kwako anajifanya hypocrite. Hata uwezi mjua. Ako tu kanyau ile kapusi. Unaona pusi venye inakwanga? Mwanaume mpole, mwanaume hata uwezi, yani hata hawezi kanyanga mende ikufe juu venye ako tu just innocent. Alafu anaonyesha watoto upendo ingine, anakuonyesha upendo ingine, kumbe anakupiga kiss kama hii ya Judas. Venye Judas alipiga Yesu kiss. Na wewe unaenda job, unaenda tu unatulia, kumbe anaachwa akicheza Kasarani na Arsenal huko na Man U zote. Na wewe unajifanya tu ati wewe uko na Bwana. Mi wakati nilijua huyu msichana venye walikuwa wanafanya, iliniuma. Iliniuma, nikashindwa huyu mtu ni mwenye tu nilisaidia hata kwenda choo, kwenda haja hakuwa anaweza kwenda haja, ndio nimshikilie, ndio huyu. So wakati tu bado naenda kazi, nilijipata Oh, one, that was back in August 2017, 2014. Nikajipata tu naenda kazi asubuhi Aga Khan hapo Juja. Kumbuka huyu mwanaume anafanya kazi Juja, mi nimemwacha kwa nyumba. Mi sijui anatumia nguvu gani, lakini ni yao, ni shauri yao na nguvu zao, lakini hawaniwezi. Ninawaambianga kama 120 haijafika, sasa fikiria mtanizika. Na hata sasa ndio I'm declaring to them 120 kwa jiko hatawahi zikwa kama hajafikisha hiyo and more, kwa sababu my God is very able, my God is very, na Mungu akisema kenye amesema amesema. So mi naenda kazi, nimeacha mwanaume kwa nyumba, ashanisindikisha na nikapanda kwa pikipiki. Kupanda kwa pikipiki mi kwenda kufika Ndarugo, nilikuwa nachukua gari ninaenda Juja, ndio Juja nichukulie gari za Tao direct, ndio nisipatane na kushinda tu beba shukisha beba shukisha. Na huyu mwanaume anajua hii story yote. So kufika Juja napata shootout. Gari yenye nilikuwa nayo nilikuwa tu peke yangu, yani peke yangu nyuma, lakini mbele kulikuwa na watu. So mi nilijipata sasa, tulipata dududududu, hiyo ni kama movie. Mi hizo vitu nakumbukaga sasa nikiona movie, yani ni shootout yenye hata yani hakuna mahali ana aim at, ni ile tu mwenye wote watapitwa nayo waanguke. So mi nikaogopa sana. Ninakumbuka nilisikia loud bang kwa mwili yangu, a very loud bang. So venye nilisikia hiyo, mi nikalala chini kwa gari sasa. But kulala chini nili make sure nimeangalia kwenye gari inatoka sasa, the back of the Nissan, ndio nione hizo nini zinaendelea zinaenda wapi. So venye niliangalia hivi, I could see two holes kwa gari kwenyewe, kwa hiyo ile inaitwa windscreen ya nyuma, hiyo ya nyuma, two holes. Kwa hii kiti yenye nilikuwa nyuma ya kiti ya nyuma bado two holes, kwa hii kiti ingine two holes, ndio ifike sasa kiti yangu two holes. Na in fact hata kwa nguo zangu nikienda venye nilipelekwa hosi kulikuwa na two holes kwa shuka yenye nilikuwa nayo, show yenye nilikuwa nime, na hata nguo yenye nilikuwa nayo ilikuwa na two holes, tushimo tuwili kama utu twa nyuma ya simu. Lakini venye nilifika, so nimeshutiwa, huyu makanga ndo anaambia hata driver, driver ndiye anaambia makanga, mnasema tuende na kuna mtu amelala kwa gari. So mi kujaribu kuinua hii mkono ndio nikasikia iko ngumu sana, kwa nilishutiwa this side and this is my working hand. So ikakuwa sasa ni ngumu sana, ni mzito sana hii mkono kuinua. So venye nilijaribu kuinua hivyo, nika sasa kuja kwa hii kiti ya nyuma ya driver, juu sasa hapo ndio kulikuwa na msichana anaitwa Wairimu. Huyu msichana ndio akuje anishikilie juu sasa nasikia hii mkono iko ngumu sana. Sasa nikikuja hivyo ndio makanga ananiambia, "Madam, ni kama umeshutiwa," kwa sababu this time naenda hivyo yani sisikii uchungu. So wakati aliniambia hivyo ndio nikafanya hivi, nikaeka tu mkono hivi, nikaona kweli kuna damu. Nikashindwa kwani mtu akishutiwa kunaendanga aje? Ndio nilikuja kurealize mtu akishutiwa that time hasikiangi uchungu, unakaanga kama ni kuganda umeganda. Yes, unasikia kuna change in your body, lakini yani usikii uchungu that time. Na nikakuja hapo sasa kwa huyu madamu alikuwa anaitwa Wairimu, akakuja sasa, nikakaa kama nimemulalia. So venye niko hivyo, kufika mahali kunaitwa Plainsview, ndio nilisikia uchungu sana, na nikawaambia akisema niingize pale Plainsview nione kama nitapewa painkiller juu nasikia uchungu sana. But sasa harakati ya yani ya kutoka Juja, mimi niliwaambia sasa tutaenda na nini, twende tu. Wakasema ah, dereva akasema na ni mzuri, hata sijui alienda wapi, sijui namba yao ilienda wapi. Mi naweza taka kuwaona juu walinisaidia sana. So wakaenda wakanibeba tu na hiyo gari. Kioo ya nyuma hakukuwa, ilikuwa imeshutiwa yote, ni kama hakuna. So tulienda tu hivyo, nikapewa first aid hapo, Tena nikaenda sasa nikapelekwa Aga Khan, nikamwambia mimi nafanya Aga Khan. Nikatoa pin kwa simu juu sasa nilikuwa najua mimi nikifika sasa nitakuwa maiti, so afadhali tu niwapee simu, wakitaka kuita watu wangu wataita. But nilikuwa nimeona sasa this is my last day, so that is what happened that day. Nikapelekwa Aga Khan, nikakuwa sasa nimefika kwa casualty, nikakuwa nimegojewa. Kuna mtu nilikuwa nimewaambia wapige simu wawaambie mi nimeshutiwa, na that is how nilifika hosi. Kufika hosi the following day, mother in law alikuja kuconfirm kweli niko sijaenda, juu kazi yake ni kunipeleka, sijui ananipelekanga wapi. So venye alikuja akakuja akaconfirm, akaona niko tu sawa, akaenda home. Kwenda home akapanga sasa na mtu mwingine wanakuja kuniona. Na turudi nyuma hapa, nilishutiwa kukiwa Tuesday, na nimeshutiwa Tuesday, Sunday yenye ilikuwa inafuata, huyu mother-in-law alikuwa na wageni kwake. Hao wageni ni cousins wa huyu kijana. Wageni walikuja kwa boma, mama akawapikia mchuzi, mchuzi yote aliwapikia, wakafurahia, wakaongea, lakini maongeo ya msichana, kuna mtu ako hosi, hiyo haikufika. So this is a question mark. Kwani how comes usahau mtu ameshutiwa? Hata wewe si unakumbuka nimeshutiwa, hata sahii nimekwambia. So mtu amekaa ni kijana, ni bibi ya kijana yake na hakumbuki, na aseme aambie kazini zake, kazini wa kijana, relative wake. Unajua hakuambia sister zake sasa za huyu mama, hakuambia brother zake, hakuambia hata watu wa kijiji, neighbors. In fact neighbors walishangaa ati nilikuwa nimeshutiwa how, kwa sababu huyu mama ni anataka tu hii kitu ifichwe. So venye kijana naye alikuja, nikamuuliza, nikuulize wewe na mama yako mungenizika dakika ngapi ama mungeweka vijiko ngapi? You know, unajua unaweza umwa ushangae na hao watu shida yao ni gani? Mtu anakataa kusema mambo ya kifo. Saa hii mtu akiambiwa, hata mimi nikiambiwa nizike mtu nitaweza, labda nikuwe nimekunywa vitu zenye hata hazieleweki ndio niweze kujaza hiyo shimo yote, hawawezi. So nikauliza, surely kichwa yako na mama yako ni nini? What's wrong? Kwa nini hamkuambia watu? He, watu hawa walijua ndio wakuje sasa kujua, ndio nikuja kujua wakuambiwa. Mi nilijipost kwa Facebook penye tu naongea hapa, kuna watu hata hawajui hiyo story. So nikasema I thank God na niko na hamstring that time. I thank God after I was shot I am safe and sound. So watu walikuwa na sio ni bibi ya Ng'ang'a, sio ni bibi ya Ng'ang'a, sio ni fulani huyu. So that is how walikuja kujua mimi nimeshutiwa na nilikuwa hosi na nimekaa one week juu sasa walikuja nilishutiwa Tuesday, walikuja Sunday kwa mama na hawaombii. So wakakuwa sasa wanajiuliza mi what I said, I thank God kwa sababu sasa mmejionea kwenye niliolewa. That is what has been happening in my life. Hivyo ndivyo niliwaambia. Unajua nikikwambia hivyo kuna venye unaweza enda useme. So ni kama wali wavuruga, akawaambia kwani nyinyi nani? Wanjiku anaweza shutiwa na hamtuambii, kwani nini? You know, hiyo ni kuonye waliumwa sana. Sasa mimi badala wa confront wale wanakuja kuni confront. Ulikuwa unaambia hao, ulikuwa unawaambia ndio nini, ulikuwa unajiposti kwa nini? Ungejipost, unajipost unatuaibisha sijui tu. Nikawauliza, oh. So mimi kupost ndio mbaya, mimi kutosema si mbaya. Huh? Who is who now? Who is making a mistake here? Kawaambia mimi siko hivyo. Ala, mtanipimia hewa. Mimi kuweka Facebook nitakuwa naweka na sio ati nimeingia Facebook juu nimeingia kwenu. Well, hata kama singeolewa kwenu, Facebook iko all over. So kukua ati niko kwenu that is does not mean ati mlirestrict kenye nitakuwa nafanya ama yenye naongea. Mi in fact I'm thanking God nimepona. At least saa hii naweza ongea. Kuna time sikuwa naweza kuongea, si kuna time sikuwa naweza kujipea food.
So mnaumwa nini? Ikakuwa sasa ni kuvurutana mpaka nikaitiwa sijui relatives zao waniongeleshe sasa wengine, juu sasa anaita mtu mwenye hakuwa ndio amuelezea na mdanganya, ndio sasa akuje anionyeshe hakuna haja. So mi bado tu nikasonga na nikatulia. Sasa hii niko na sasa na watoto wanne saa hiyo venye niko hosi na ninatulia tu, nikatibiwa, nikaenda theater for eight times within one month, na hiyo kitu ikakuwa sasa inaharibu hata memory yangu kunini kujua mambo zingine, hata birthday za watoto hata sikuwa nakumbuka. Hata ndio saa hii sasa naenda tu nikikumbuka ilikuwa gani, nilimzaa. Okay, nakumbuka mwezi lakini huwezi kumbuka the date. Oh, inakuwa sasa unakuwa sasa distorted the mind kwa sababu hiyo kuzimazimwa haikuangi mzuri health wise. So ndio nikakuwa sasa nimeenda theater hiyo mara ya nane.
Ulienda theater eight times.
Eight times within one month.
Pole sana.
So unaona ilikuwa too much for my health, so nika dischargiwa. Venye nilidischargiwa, imagine mi ndio nilitafuta gari ya kwenda home na mi ndio niko hosi, hawashughuliki. Nawaambia sasa mi nimepewa ruhusa, so mwanaume ananiuliza, so unataka nifanye? Nikamwambia wacha basi nitafute, kuna rafiki ako hapa Aga Khan ako na gari, wacha basi niongee na yeye. Aya, kulipa bado mi sioni yeye akilipa. So hao watu mother-in-law alikuja that day kuni discharge na huyu kijana, na in fact hakuna kenye walifanya na sister yangu, I think sister yangu bado alikuwa mmoja, naye alikuja, alikuwa hata ndiye tulikuwa tunakaa na yeye hosi. Na venye tulienda home tukasema, nikasema venye ningetoka home, venye ningetoka huko nini huko hosi, niende tu nikuwe nimekufa, that is what I'll do. With my faith singecheza na venye Mungu amenitoa mbali. In fact nikitoka huko hosi, I had a book, nimejua preachings za one month zenye naweza preach. So kurudi nikapitia kwa shop hii nini yenye nilikuwa nimepewa huko hosi na marafiki wangu na nini wenye wanakuja kuniona. So nikakuwa nimeenda nikanunua zawadi ya kupeleka kwa church, juu huwezi enda kwa madhabahu hiyo. So nikaenda nikarudisha shukrani hiyo usiku, na wakakuwa wanakasirika sana juu hawako wanataka nifanye hivyo. Juu unaona sasa one imewauma juu that was not their motive niende home. Walikuwa wanataka nirudi nikiwa maiti kulingana sasa na venye nimekuja kujua. So ikakuwa sasa mimi nikarudi home. Kurudi home nilikuwa nimeacha msichana, sasa nilikuwa nimeleta mama wa Uganda, alikuwa around 60 years. Huyo ndio niliona ako anafaa, kwa sababu sasa huyu mtu ukimwachia wa vijana anapita na wao wasichana sasa. So ilifika hata mahali kabla sasa niende hosi, nilikuwa nimeleta kijana na tukaletana na yeye juu sasa si niko na vijana tatu. Ah, kasema acha nitafute kijana. Ah, kaleta shida. Anasema ati mimi naleta mtu wa kuninyafua. Mimi siko hapo. Sasa unajua mimi najaribu kutatua shida yangu. Sasa yeye akiona msichana sijui anakuanga chizi ama anakuanga nini. Lakini hiyo kamacho ya wanaume inafaa itolewe. Mwache tu na macho natural, sijui inakuanga inbuilt ama inakuaje. Sasa mnaangalianga sana, unaangalia mpaka unajipata sasa unataka. Hey! So mimi nikajipata sasa nimerudi na kwenda church, napata church yenye nilikuwa ananiambia kidogo, hatuwezi nini, hatuwezi itikia ukuwe na preach hapa sababu there are protocols. So hiyo by the hiyo ikani put off. In fact nilihave sasa kuachana na hiyo drop church afterwards. Juu sasa niliona hawa watu yani hawatakangi ukue kiroho. Na hiyo in fact that's a challenge to many people of us. Unapata uko na kipawa Mungu akikuinua kwa church fulani, unapata there are some boundaries zenye zinakuzuia upractice what God has given unto you. So mimi ikakuwa sasa mimi nikatoka mpaka hiyo church. Kutoka hiyo church ndio sasa nikakuwa, but nilitoka hiyo church after tumekaa sasa na huyu mwanaume tumesumbuana, sasa tena ikakuwa sasa nataka kupata mtoto wa tano. Kumbuka I had a motive ya kupata watoto tano. So I am remembering I have to get the fifth child. Despite the challenges, niliendelea tu na nika make sure nimepata huyu mtoto wa tano. Sasa huyu mtoto wa tano, bado tukakuwa tu tunasumbuana, ikakuwa sasa mtoto anasemekana hata si wao, juu hii time yenye ninampata mama yake alikuwa amemwambia nisilale na yeye, amemwambia usiwahi jaribu, huyu msichana ni no go zone, kwa sababu sasa venye kuko na hiyo time sasa unaona venye anakufanya hivyo most of the time, na ndio ningetaka hii kitu watu wajue. Most of the time ukiona bwana yako amezuiwa kulala na wewe, ukiwa hauko spiritually grown vizuri, unatumiwanga wa spiritual husband. Huyu spiritual husband na spiritual wife anatumiwa bwana yako, ndio mko pamoja, mko kwa nyumba, lakini amfeel yani you are not feeling one another. So unapata you are satisfied, 'cause me personally nasemanga hii story, na in fact sijai sema kwingine, lakini wacha tu niseme kwa sababu I happen to have this. Unapata uko na mwanaume kwa nyumba, but usiku, in fact saa 9 ndio kuna kuanga hivyo. Unapata saa 9 kuna mwanaume atakuja, a spirit, analala na wewe. Asubuhi unaamka unasikia, well, jana nilikuwa wapi? Unasikia ulikuwa mahali na mulikuwa na mtu, but inside you una feel ni kama dream, but those are spiritual husbands, na watu wanapitia a lot about that. So inafanya marriage ikuwe mbaya, na in fact shetani ni muongo sana, juu anajuanga marriage ndio kiini ama ndio foundation ile ya church. So without marriage hatuwezi kuwa na church. So anafanya sasa marriage ikuwe mbaya.
Mbaya.
So that is what was happening sometimes. So unapata uko tu, yani mko tu na huyu mwanaume, hata una shughuli na yeye. That is what I think happened, na ikakuwa sasa mimi kwangu na feel vibaya. In fact ikakuwa from that time nikakuwa sasa mtu wa kuomba. Saa 9 ikinipata tu nimelala, I think nitakuwa niko na kashida, kwa sababu saa 9 ilikuwa inafika, mi napata huyu mtu amekuja, yani humujui, humuoni, unapata tu you feel you find yourself in that, juu sasa umelala. And the Bible says when that is in Matthew, when other peoples were asleep, mtu alikuja na akapanda magugu, ndio Bible inasemanga hivyo, akapanda magugu kwa shamba. So in the night kuna mambo mingi ina happeningi. So if you are not spiritually grown, kuna vitu mingi zitakuhapenia, na not necessarily ati at night vitu mbaya, vitu mzuri haizi happen. We remember story ya Paul and Silas. Unapata wakati wa usiku kuna vitu mzuri bado zina happen. There is some deliverance though who happen at night, like hiyo kesi sasa. So at night mtu anafaa kuwa very awake. Usilale tu hivi ndee ati unafikiria tu utachezwa, my friend, utapata Kasarani imechezwa na ujui nani anacheza.
Nani amecheza?
Unapata mabao ziliingizwa lakini hata hukua.
Hajui nani aliingiza.
So kuna kuanga hivyo. So I'm just urging people to be very spiritually grown na mtu aache mchezo. In fact, mtu anacheza event nowadays si kuzuri. In fact, shetani amekuwa sasa ako very sharp, very sharp na anamulika watu vilivyo na anakuwa anatumia tactics zingine zenye hata huoni, zenye hata huwezi fikiria.
Kimulika kabisa.
So mi nikaendelea tu na move yangu, nikajua huyu mtoto hata kama huyu mother in law alisema hivyo, lazima nipate, kwani yeye ndio nani? Alafu I normally read the Bible so much. So huwa nasikia stori zingine kwa Bible na zinanipea motisha ya kujua kweli naweza kama hao waliweza. Mi nilikuwa nasoma kwanza hii ya mtu kama anaitwa Delila. Delila si alicheza tu huyu mzee kidogo kidogo tu akapata amesha mnyoa nywele. So nywele yako kijana inaweza nyolewa. Eh? Nywele yako inaweza nyolewa. It's not a wonder ati ukuwe ati sasa wewe umejipanga nini. So kujipanga is not a big issue. So sisi wanawake tunakuwa na in fact mtu mwenye anachezanga na mwanamke aone tu ametulia tu, eh? Ametulia haongei na alikuwa anaongea, hebu anza kupanga mazishi yako.
Kimbia.
Kimbia kwa sababu si kuzuri. Yaani huyu mtu amekuzoea tu, unamgonga anatulia, ulimzalisha akatulia, ulimfanya akatulia, ujue anapanga nini, ujue anapanga nini.
Kweli kabisa. So wewe ukatulia pale for quite a time. Sasa hii unafanya job gani?
Saa hii venye mi niko, kuna time nilikuwa unasikia mi ni mwalimu na nimetafuta kazi ya walimu mi sijapata. Na kusema sijapata si kumaanisha siendangi na nikapata kwenye ninaitwa, but kidogo unapata hii pesa yenye unapewa haiwezi make kwa sababu nimekwambia saa hii niko na watoto, saa hii currently niko na watoto juu walifukuzwa na mother in law.
Haitoshi.
Hata ingawa nilipelekwa kotini na wakasema mi ni mwenda wazimu, akapewa custody huyu mother, huyu mama yao sasa. Na nikauliza judge, kwa nini unapea mtu mama mwingine watoto na mimi niko hai? Niambia hapana, sisi tumeamua. So ikakuwa sasa watoto ni yeye ameenda na wao, waliwakataa watoto, waliwakataa. But ingawa waliwakataa watoto tena, morning ya Gen Z penye maandamano ilikuwa ya Gen Z, mother in law aliwafukuza watoto. Watoto wakababanisha vitu, mabag, wakawalk juu sasa hata walipigia baba yao akawaambia hawatawapea fare na wajipange juu sasa shosho ndiye amewafukuza. So watoto waliwalk mahali kunalipwa 70 pikipiki, unaona ni distance gani? Those people are very inhuman. Yani tutoto in fact natuonanga tu na wahurumia venye niliwapata na mabags mahali kwa daktari rafiki yangu. So nikawapata na nikawaleta Ndarugo. Kuleta Ndarugo, huyu mwanaume anaenda anachukua hiyo custody, hiyo barua sasa ya custody ya watoto, anaenda Witeithie police station, anakuja na bunduki mabuduki wawili, anaenda Witeithie polisi. Unajua anasema nini? Ati anaenda ku save watoto from a madman, mad lady. Sasa mimi ndio mwenda wazimu. Alafu ana make sure mimi siko juu. Accidentally I did this, nikaleta sister yangu kwa plot yangu. Huyu sister sai alikatalia kutoka hapo juu mimi nilikuja nimemwambia akae hapo ndio akuwa analipa polepole. Ati ile tu kuinua mtu, ili hali unainua mtu na anakuja sasa kukua yeye ndiye anakukula. So huyu sister yangu amekatalia hapo, walikuja na bwana yake wamekatalia hapo. Sasa huyu bwana baba watoto anatumia huyu sister juu sasa tuko si tumejenga sasa plot pamoja. Sasa kwa plot moja yeye amejenga pande moja na mimi nimejenga pande nyingine. So anakuja anatunua na huyo sasa baba watoto, kama siko anampigia simu, halo Wanjiku hayuko, anakuja na polisi. Imagine walifanya vibaya na polisi akiwa kuwe very careful. Ukiitua hizo court order, siku hizi watu wanadanganya. Mtu anadanganya ati mimi ni mwenda wazimu, anaenda anapewa court order, anaenda kwa polisi, anachukua polisi wawili na bunduki. Sasa mimi hata kama mimi ni mwenda wazimu, nakuja kwa mwenda wazimu na bunduki, mfanye So alikuja na akachukua watoto akarudisha kwa mama yake.
Hiyo ni mbaya sana.
Kurudisha kwa mama yake, unaona tena naye amewafukuza morning agency. So currently niko na watoto na hawa watoto hata hawasomi.
Kwa nini hawasomi?
Hawasomi juu mimi nilijaribu kuplead na hiyo familia juu kwenye walikuwa wanasoma ni relative. Nimejaribu kuplead na wao wanipe. Unajua siku hizi si kama kitambo, tulikuwa nahamisha tu mtoto. Siku hizi lazima ukuwe na sijui umhamishe na NEMIS number, kuna transfer letter. Walikataa juu sasa kwenye walikuwa wanasoma hiyo shule iko bado huko Mang'u.
Inaitwa Wamine. Hii shule ni ya relative yao. Nimejaribu kuongea na huo mwanaume director wa hiyo, amekataa, wamekataa. So watoto hawakusoma last term, saa hii hawajasoma juu ya hao familia, hii mvutano. Mi nashangaa sasa, mi nitafanyaje?
So sahii kama kuna mtu anataka kukusaidia kusomesha wale watoto, ungependa kusaidia aje?
Okay, mimi kitu yenye niko ni ninaweza taka kwanza hii kesi kwanza ikesiwe, juu hii kesi itakuwa inasumbua watoto wangu forever kama haitakesiwa. Juu unaona mother in law alipewa watoto, yeye ndiye amepewa custody ya watoto.
So unaweza taka mtu akusupport kusimamia hii kesi kwanza iishe.
Ehe, hii kesi kwanza iishe, ndio hao watoto waweze kukua. Sasa mi ndio niko nao as the mother, kwa sababu they are all under age, they are four boys and they are under age. Na in fact kuna mtoto hata ako stand 8, huyu mtoto hata wanamharibia sana, unaona hakusoma last term. So nikipata mtu atasimama na mimi historia hao watoto hii kesi isimame vizuri, ikue sasa ikesiwe vizuri. Na tena unaona hata hii kesi ya mtoto, si wanasema mimi ni mwenda wazimu juu mimi naongea hivyo, ningetaka hata hii kesi iwe ndio hii wenda wazimu yenye niko nayo itoke sasa uzuri, waweke sasa kwa meza juu mimi ni mwenda wazimu, sikatai. Basi hii kesi ikesiwe ndio tujue sasa who is who.
Exactly.
Yeah, kwa sababu I need justice for my daughter. Hata mimi saa hii sijapata the chance ya kulea msichana, walini deny that chance. Na mimi naweza lea msichana vizuri sana. In fact, naombanga tu what I do in life right now as we are asking me. Mimi niko na kampuni. But hii kampuni haiwezi fanya kazi kama haina pesa. So unapata uko na changamoto. Alafu tena walikuwa wamekaa na watoto for 3 good years. Venye walikuwa wamekaa na wao. So wakikaa na watoto 3 good years, alafu tena watoto wakuchomokee tu wamefukuzwa. One, huyu mtoto hana nguo. In fact watoto wangu hata underwear. Wacha nikuambie tu ukweli, mpaka underwear wako na moja. Kwa sababu kenye unapata labda sijui unaitwa kesi ukamwangi ati uende kuna kesi, sijui kuna notice, sijui kuna mention, sijui hizo vitu za nini. So kuna changamoto, na mimi kama ninaweza pata tu mtu anisaidie au watu kwanza waondoke in my life as in, hii kesi ikesiwe, watoto nipewe. Akisikia hata saidia watoto, Mungu tu amenipea mikono. Mungu atanibariki na amenibariki. That is why niko hapa nawaambia, nimetoka mbali. Nao watu wananizuia niendelee. Kwa sababu unaona nafungua job, nafungua kazi, nilikuwa nimefungua shule daycare. Imagine huyo mwanaume aliungana na watu wa kijiji huko na mama mwingine hapo ameweka daycare, anaitwa Mama Husna. Wakasema ati mimi ati na trafficking watoto. Surely mimi nimepita, nimepitishwa mapito, lakini naomba tu Mungu anifikishie hizi mapito mwisho, kwa sababu I need to live myself. Na huyu mwanaume tumekaa sasa, this is the seventh year hatuko pamoja. Imagine judge anasimama ananiambia ati nirudi kwa huyu mwanaume. Nikamuuliza, with your honor, I respect your court very much, but I am a single lady for 7 good years and I don't understand that law that you are using to tell me to go back to a man's house.
Decision. Na nikikuuliza, ulikuwa umeolewa kwa ndoa ya certificate ama?
Hata hakuna kenye tumeandika, ni hii ya kuruka, shika shika ukuta niruke.
Basi hakuna mahali mmeandikiana.
Sasa hii hakuna mahali tumeandika. So unapata huyu mwanaume ananichezea juu anatumia pesa, analipana huko. Mimi siwezi ndanganya, analipana kwa sababu kama halipani, eh? Kama halipani, kwa nini watoto under age na wote ni under age, kwa nini wanapewa mother in law hata sio yeye? Imagine mother in law ananinyang'anya watoto nikiwa hai. Kwa nini?
Hiyo haifai.
Hiyo haifai, haifai, haifai na haifai.
Pole sana.
So
Tuseme kuna mtu ako hapa na tuwatch, anataka kukureach, anaweza kupata aje?
Namba yangu huwa napeana sana na kanamba kangu nasemanga okay, I'm a funny lady and I like to be jovial kwa sababu kama zingekuwa nafurahia saa hii, hey, ningekuwa maiti. Lakini sasa hiyo ndio shida, kwa sababu hiyo maiti haiwezi niona, na iambianga at 120 pap, hapo ndio naenda naitikia mchanga. Mchanga niliikata.
In fact mchanga naionanga tu nikipangusa tu viatu. Hii sio kuanguka. Kwa hivyo hata wafanye nini? Mimi huwezi unanisukuma aje? Who are you? I know I am beautiful. I know I am fearfully and wonderfully made. So who are you to come and tell me I am not? Ati mtu aende aseme mimi ni mwenda wazimu na mimi nikuwe mwenda wazimu, niungane na yeye. Hiyo ni kitu nilikataa. Najiamini na ninajua naweza. Na in fact kuna watu wananipigia simu wananiambia, kwa sababu huwa naongea ongea sana. Wananipigia simu wananiambia, "Wanjiku, si uachilie hii familia ilee watoto." Nikamuuliza, yaani mimi nipeane vijana wanne, nishauliwa mtoto wa kwanza, huyo washakula na ugali. Tena alikuwa anataka kuchukua haka kengine, nikakataa. Nimpe hao watoto wanne akae nao for nao masomo yao. Unaona hiyo distance ati juu mtu anakusomesha watoto, alafu wakati watatoka kwao wakuwe wenda wazimu, kwa sababu hii stress yenye wanapata. Mpaka mtoto ananiambia ati venye watoto nimekaa na wao, imagine watoto wananiambia, "Mama, kai unapika hizo chapo zote?" Nikamuuliza huyu mtoto sasa mdogo, kaniambia, "Kai unapika hizo chapo zote?" Juu sasa wakiwa sasa wanne, mimi nawaserve, nawapikia, napika chapo mifuko mbili. Unajua vijana wanakulanga sana, vijana wanagonganga chapo kama wako hakulangi, kuna shida, wako na minyoo. So hawa chapo napikanga mifuko mbili, mifuko mbili nikipika hivyo, mtoto akakuja akaniuliza, "Mama, kwa nini unapika chapo mingi? Kwani kuna nini?" Nikamwambia, "Eh, si ni zenu hizi zote tutakula." Akaniambia, "Shosho alikuwa anapika chapo tano." Sasa niambie, ako na watoto wanne wangu, ako mpaka na watoto wengine wawili wa msichana wake. Hao watoto walikuwa wanakula nini? Yaani mpaka chakula anawanyima. Alafu mimi nikikuja nikipeana kitu anarusha kwa choo, nikipeleka unga anarusha kwa choo, anasema ati mimi ni mrogi, ati mimi ni mwenda wazimu, ati siwezi leta kitu, ati imerogwa, nikileta sijui nini. Sasa ningeomba hivi, hii namba usitumie kwa mambo zingine, kwa sababu saa hii hata saa hii sijui kama mtu wa kamera naweza penda mtu saa hii surely. Saa hii hata mapenzi siwezi ona ya mtu. Saa hii akili yangu inaringi watoto wasome. So mtu mwenye ako hapo, tafadhali ukichukua hii namba, wacha kunipigia yako kuniambia sijui unanipenda. Hii mapenzi haiwezi onekana saa hii. So tafadhali wewe kaa tu na namba kama uko na plan. Na hiyo ni boy child naongeleshea. Juu wanapenda kuangalia sana. Kaa hapo, angalia, kaa na kanamba, lakini utume kitu angalau hawa vijana wakule. So na tena nipate pesa ya kusimamisha lawyer kwa sababu I need a lawyer. In fact it is very urgent. Ukiona tu ina
Lawyer anahitaji kama pesa ngapi?
Okay, lawyer niliuliza anahitaji 10,000.
10,000.
10,000 wakati wa kufungua file. Akikaakaa anahitaji around 20, I think 25,000, 25, 25, 25,000. Kuna vitu zenye walisema sijui wanafanya. Tena kuna akienda kotini kama hii hearing wanalipisha 5000. Akikuendea sasa, akiniendea atalipisha 5000. Akienda mention analipisha sijui 3000. So unaona ni pesa, unafaa kuwa na pesa. Again sahii hata siko kwangu. Sahii nimeenda kujificha juu ya hao watoto. Juu huyu mwanaume unaona anachukua hii kotoda, anaenda anachukua, anakuja na traumatize watoto wangu.
Kabla tuendelee, kwanza tupe namba tuweke hii pesa ya lawyer.
Okay, namba yangu ni 0723 045 636.
0723 045 636. Jina italeta nani?
Jina italeta Elizabeth Wanjiku.
Elizabeth Wanjiku.
Yes, hiyo ndio jina yangu beautiful.
Mtu yoyote anatuona pale nyumbani. Leo nimekuwa nikipiga story na mrembo hapa anaitwa Elizabeth na tumesikia story yake, amepitia mambo mingi sana, lakini kulingana na ule ujasiri ako nao na nguvu na bado ile maoni anaona watoto wake bado wako na wakati wa kung'aa, so hajaiamua kukata tamaa. Mi kwanza ningekuita mwanamke jasiri sana.
Amen.
We ni shujaa, hongera sana, na usiwahi kaa chini hata siku moja utamani ku give up. Nimefurahi sana venye uko mcheshi, unafurahia licha ya kuwa yale mambo umepitia ni ya kutisha sana.
Kwa hiyo kwa yule mtu yeyote nyumbani unatuona, namba ya Wanjiku ndio hii hapa chini. Kile kidogo uko nacho ni 5 bob, 10 bob, 20 bob, Wanjiku ata appreciate. Ningeomba sana tumsupport sana sana kwa hii kesi, at least wale watoto wake waweze kuendelea na masomo, sababu watoto wakisoma watasaidia mama yao, na sisi ni vijana, hakuna mahali wataenda, lazima watarudi kusaidia mama.
Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo ningeomba yoyote ile kidogo uko nayo to appreciate, ama kama hata si pesa uko nayo, unaweza msuggest lawyer mwenye atamsaidia ili aweze kushinda hii kesi.
Kweli.
Nimefurahi sana Wanjiku kukuwa na wewe. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tukienda kumalizia, kuna yule mtu ako pale nyumbani amekusikiza, amekuona na maybe bado hajaelewa story yako na anataka kukata tamaa na maisha kulingana na zile challenge amepita. Ningependa umwambie kitu kimoja.
Kwa wewe unasikia kukata tamaa, ningekwambia hivi, hebu chukua kioo, simama tu kwa kioo uone huyo ni nani amesimama. Hebu mwambie huyo mtu mwenye umeona hapo kwa kioo unampenda sana, kwa sababu ni wewe unafaa kujipenda. Don't wait for people to love you. You should show us. Yani unafaa kutuonyesha unajipenda, kwa sababu you can't give kenye huna. Huwezi pea watu upendo ama upende wengine kama wewe hujipende. So tafadhali, in fact hata mwenye una hata in fact mimi unaweza nipata nikiongea mpaka na waenda wazimu, kwa sababu mwenda wazimu anatakanga tu mtu mmoja, just one person, and it can be you. Umwambie wewe si mwenda wazimu, kwa sababu what happens in a mwenda wazimu, na hii tutakuja kuongelelea siku ingine, mwenda wazimu anakuanga amepelekwa kwa maji. Unasikianga watu wanapelekangwa kwa maji. Ukipelekwa kwa maji in the water world, wewe si msafi, si uko kwa maji? Kwa hivyo unaonanga mwenda wazimu akiwa na uchafu, kwa sababu yeye ndani yake anajua yeye ni msafi. Unaona, ndani yake mind yake ilichanganywa ikakuwa sasa anajiona yeye ni msafi. So hata mtu wa huku world akimwona akiwa mchafu, yeye ndani yake anajuanga. So what am I meaning? Wewe mwenyewe ndo utajiambia from today I need to move on. Na in fact I normally tell women, na hiyo ndio mission yangu kwa hizi vitu zote huwa naongea, nasema you as a woman don't stop. Hata kama una crawl, keep moving. Hata kama una step moja, bora tu usikuwe stagnant. Unaona hiyo stagnation ndio inafanyanga mtu aone "Mimi nakufa." Hata kama mwanaume amekwambia, hata kama mwanamke amekwambia wewe hauko, si ati uende kujifanya vitu zingine. Can you soldier on and move on? Na ndio mimi nakuanga nimeng'ara kila sana, ninachekeshanga watu. Mimi hata watu ndio wananiambia mimi niko na shida, sizionangi gani gani, kwa sababu I told myself despite these challenges, despite this desert, I have to move on for the sake of my children. In fact, siwezi nikasema sijawahi sikia na shangaa, kwani Mungu hakuangi? But I remember the story of Job. Job, there is one time aliambia, alikuwa naandika na ameandika kwa kitabu ya Mungu, anasema the Bible, naangalia side hii sikuoni, naangalia this side sikuoni, naangalia this side sikuoni. Kuna time unafikanga hapo unasema na Mungu naonanga bado unafanya, kwa sababu Mungu si anafanyia wengine. So uko na hiyo ukweli kweli Mungu wako, lakini in you huoni akifanya. So unaweza kuhimiza wewe uko hapo, tafadhali chukua, ukisikia tu umeenda down, hebu chukua namba yangu, mimi silipishangi by the way. In fact, the Bible says you are given free, so you should give free. So ukisikia kunisaidia kama kukuja kwangu tuongee, usikie sasa umesikia msukumo unafaa, but mimi nikikuongeleshea hata hiyo ni kidogo nimepeana.
Thank you so much, Wanjiku. Na kama unatuona, make sure you share this video, you like, unaweza comment pia tujue venye tunaweza saidia Wanjiku. The more you share, the more you connect us with our destiny helper. God bless you all. See you in our next episode.